Wewe umepata girlfriend ama boyfriend leo, na kwa ile excitement ambayo unayo kwa akili zako ambazo zinakutosha, una change profile kwenye WhatsApp zote, unaenda kwenye Facebook, una change change change, una change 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 change, alafu kila kutembea, yes, hongera, thank you, hongera, thank you, thank you, that's very good. Sasa ikienda umeshawaambia watu, umewambia mjomba wako, wanajua ofisini kwako, wanajua nyumbani, wanajua mtaani, alafu inafika wiki mbili anaharibu na break. Sasa sikiliza, kwa kadri ambavyo uliwataarifu watu, watakiwa waanze kuwataarifu hivyo hivyo hivyo, haribika yani. Umeelewa? Kwa hiyo shangaa tu kwenye Facebook una change complicated. Kwenye WhatsApp unaweka vipaka sijui vinini. Alafu darasani yanakuwa mwenyewe unajificha kimya. Sasa usikurupuke. Kama unapata safari kwenda Marekani leo, umeambia utaenda Marekani, usiage watu kabla hujapata visa. Mimi nakwambia usifanye hicho kitu. Jinga sana. Maana nakwambia utaaga we, alafu sasa uendi sasa ushangaa sasa. Mpendwa vipi usharudi? Utajificha bila kuambia. Oh. Kwa hiyo mambo haya lazima ujifunze pia kuweka mengine moyoni, sio kila kitu cha watu. Ujifunzage vitu hivyo. Wakati mimi naweka mchumba wangu miguu nini, walikuwa watu hawaelewagi kwa nini nafanya hivyo. Nilikuwa naweka sababu nilijiambia moyoni sitaweka sura yake kwenye mtandao mpaka nimelipa mahari, nimemaliza. Na nilipomaliza kulipa mahari, napo sikuweka. Siku ya engagement pete, angalau na uhakika. Ndio akamuona, lakini hivyo ukimtoa leo kaweka mwingine, kesho sema hajatulia. Sasa unashangaa unakuwa branded majina ambayo hata sio ya kwako, ambayo hata wenzako pia wanayo. Alafu kuna watu mtaani anakuwa na miebusi. Ni mpendwa huyo, anakaa na miebusi. Sasa ukimuuliza, hivi wewe unampendea nini yule pale? Anavyojielezea sasa. Utafikia ameeleza kwa kina. Chavala, hujui tu yani. Yaani yule kaka ananipenda, anajali, anakea. Mbona neno moja tu hilo, kujali ukesi ni neno moja tu hilo. Unaongea nini sasa? Puuzi nini? Yeye unafikiri umeongea mengi. Anajali, anakea. Sasa wewe pumbavu kweli wewe. Unafikiri ukiprolong maneno ndio basi tunakuwa tunakuelewa.